بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Tukiendelea na darasa letu la fiqhi katika Almiftah libaabi-Nnikaah, leo tuko katika sharti za sigha ya nikaha. Lile tamshi la nikaha lina sharti gani pale unapofungishwa ndoa? Yale matamshi au yale maneno yanayopita baina ya kabuli na ijab, nimekuozesha na nimekubali, yana sharti gani? Asema mwandishi wa kitabu, yushtaratu fi sighati, yashurutishwa katika ile sigha. Sigha ni lile tamshi, alla yatakhallala, kusiingie kati, baina alijabi, baina ya kujibisha, yani ya kupasisha, walqabuli, na kukubali, kalamun ajnabiyun, maneno ya kando. Kwa maana ijab ni ile nimekuozesha, kabul ni ile nimekubali. Sasa baina ya yale matamshi mawili, kadhi anayeozesha ama ule wali anayeozesha anapomwambia mume nimekuozesha, kusiingie maneno ambayo kwamba ni ya kando yasohusiana na ile ndoa. Yakiingia maneno kando, ile nikaha huwa haikupita. Mafhumu yake kadhi amemwambia mwenye kuozeshwa, zawajtuka wa ankahtuka fulanata ibnata fulan bilmahri almuttafaqi alayhi. Ndani yake kusiingie maneno hapo katikati. Baada ya hapo kusiingie maneno mkazungumza, huyu akashughulika na hili, huyu akashughulika na hili, mujarrad ishakwambia pale, na yeye ni aseme qabiltu. Maneno ajnabi labda ule kadhi amlakinishe, kadhi amlakinishe pale inafaa. Na katika mustahabati zake ni kwanza kumhimidi Mungu, kumsalia Mtume, kuhusia kwa takwa. Anza alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, usika wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ya fulan ibn fulan zawajtuka fulanata ibnata fulanin bilmahri almuttafaqi alayhi. Ulisema qabiltu tazwijaha wa nikahaha bilmahri almuttafaqi alayhi, na yule amwambie wa ana zawajtukaha, na mimi nimekuozesha. Basi ishaisha nikaha hiyo, patikana kadhi mwenye kuozeshwa na mashahidi. Basi sasa katikati hapo kusiingie maneno ya kando, ndio mafhumu ya hiyo nini ya kwanza hapo. Wengine wakasema ikiingia kama maneno yenyewe ni kidogo na ni maneno ambayo kwamba hayana nguvu, yani hayadhuru, pia haina shida. Kama mfano umemwambia zawaitu, akamwambia jibu, ule akajibu hilo neno jibu, hilo ni maneno ajnabi, lakini haidhuru. Wengine akasema mfano kama wali huozesha akamwambia zawajtuka ibnati fastawsi biha khairan, Ibn Hajar yeye asema pia haina shida, lakini wengine wasema pia hiyo ni makosa. Sharti ya pili, wa an la yatakhallala bainahuma sukutun tawilun, kusiingie kati baina ya ijab na qabul kinyamazo kirefu. Zawajtuka wankatuka fulana binta fulana bilmahari almuttafaqi alayh, ukanyamaza takriban dakika mbili, kisha ndio ujibu, hapo haikubaliwi. Ni wanazuoni wasema sukutun tawili ni mazada ala saktati tanafusi, ni ile ambayo kwamba itazidi kinyamazo cha kupumua tu, mara moja pumzi tu basi ujibu kabisa. Lakini ikiwa utachukua muda mrefu, itabidi yule kadhi mwenye kukuozesha aregelee tena akuozeshe. Wa an yatawafaqa fil maana, na waafikiane ule mwenye ijab na kabuli, fil maana, katika maana ya ile ndoa. Ukimwambia zawaituka, useme qabiltu tazwijaha, maana yake ni hivyo. Lau kadhi atasema zawaituka ibnati Zainab, ona ule mume akakubali na akamtaja Hindi, asema qabiltu tazwija Hindin, nikaha haisihi, lianna alijaba fi shay'in walqabulu fi ghairihi.
Kwa sababu ijab imekuja kwa jina lingine na wewe kabuli umeleta kwa jina, nimekuozesha Fatima, wewe useme nimekubali kumuoa Salma, haitosihi. Amma al-ikhtilafu fi al-mahri fala yadhurru بالنسبة لصحة النكاح. Kukhtalifiana akitaja mahari kwa mahari shilingi 5,000, yeye akataja kwa mahari shilingi 3,000, nisba ya nikaha itasihi, lakini yafsudu almusamma, kile kilotajwa itakuwa hakikusihi, yale mahari hakusihi, itabidi atoe maharul mithli. Mume hawezi kusema msikitini mimi mbele ya mashahidi kadha amesema 5,000, mimi nikasema 3,000, nikajibu 3,000. Unaona, nikaha itakuwa imesihi, lakini hutoi yale mahari 3,000. Utaenda lau utataka kushindana, utatoa maharul mithli. Ile familia huwa kaida yao wanaolewa na mahari ya shilingi ngapi? Leo takhtalifiana katika kutaja mahari. Wa in kana duna ma sammahu الزوج لأنه المرد الشرعي, ikiwa ni chini ya yule mume aliyotaja itaenda kwenye almarad الشرعي ambapo kwamba ni mume. Na vile vile katika sighatul ijab wal qabul yatakaniwe, yani si lazima ipatikane muwafaqa moja kwa moja kwamba zawajtuka useme qabiltu tazwiji, hawezi kusema zawajtuka useme qabiltu nikahaha. Mafhum? Muhimu maana yanaingiliana, si lazima tafsiri ziwe ni moja. Wa adamu ta'liqi, na kukosekaniwa kutungika, yani kufanya ta'liqi ile ndoa. Mfano umwambie zawajtuka insha Allah fulana binta fulana, ile haisihi. Leo utasema insha Allah ukakusudia ta'liq, au ukasema tu. Wanazuoni wengine wamekubali, asema ukiwa utakusudia tabarruk, insha Allah zawajtuka fulana binta fulana, au sema zawajtuka fulana binta fulana bimashiati llahi. Wanazuoni wengine wasema sahha ukikusudia tabarruk, lakini ukakusudia ta'liqi haitosihi. Sharti nyingine ni adamu taaqiti, kukosekaniwa kuweka wakati. Yani umwambie zawajtuka fulana bintu fulana bimuddati sanatin, kwa muda wa mwaka mmoja nimekuozesha, au kwa muda wa miaka miwili, au kwa muda wa miezi. Haitosihi nikaha ile kama ilivyotegemewa na al-Imam al-Bulqini waliotegemea katika At-Tuhfa na An-Nihaya na Al-Mughni al-Muhtaji na mengineo. Al-Imam al-Bulqini yasema itasihi kwamba nikahu, lakini ujue kwamba nikahu al-muaqqat ni nikahu al-mut'a, nikaha ya mut'a ndio nikaha wakati, na man hii kwetu sisi na katika Uislamu imekatazwa nikaha ya mut'a kwa ule mwaka ambao kwamba uliokatazwa kula almaita, kisha wakati wa Khaibara pia ikaruhusiwa, na katika amul fath nayo ikaruhusiwa, na wengine akasema katika amu ya hijjatul wadaa ikaruhusiwa, kisha baada yake ikaharamishwa tena muabadan. Ibn Abbas yasema yafaa nikaha ya mut'a na baadhi ya wanazuoni wengine kwa hadithi ambayo kwamba ni sahihi pia, lakini sisi madhhabi yetu ya Shafi'i nikaha ya mut'a haisihi na ni haramu. Sharti hiyo. Wa an yatalaffadha, na muta tukieleza kidogo, muta ni umuoe mwanamke kwa kustarehe naye tu, umwambie matta'tuki sanatan au matta'tuki shahreni, nimekufanyia muta miezi miwili au mwezi mmoja. Umuoe kwa wakati. Leo utakuwa umefanya muta ya mwezi mmoja, yani leo siku ile leo 30 imefika, kesho si lazima kumwacha. Ile 30 ikifika ile kesho si mke wako, ishapita ile nikaha imekatika, si mke wako tena. Kwa hiyo ndio mfano wa nikaha ya muta, umuoe mwanamke kwa muda. Na sana watu wakifanya sasa vile wakaenda kwenye jihadi kutoka nje takriban miezi na nini ndio wakaruhusiwa, au mtu yuko safari na yuko mbali na mke wake na anaogopea kufanya maasi ya nini, akaruhusiwa. Wa an yatalaffadha, na atemke ile sigha bihaithu yusmi'u au yasma'u man biqurbihi, kwa njia au kwa namna ambayo kwamba mtu wa karibu wake pale aliyoketi karibu na yule kadhi atasikia ile zawajtuka. Lazima ikiwa atatemka hakuna ataka kusikia, haisihi. Wa baqa'ul ahliya, na kubakia ustahili.
Yani ahaliyatul ijabi wal qabuli. Wana pale unapomwozesha pale umwambia mume zawajtuka wa ankahtuka fulana binta fulana, wewe kadhi unaozesha bado akili zako ziko, leo utaruka na akili pale, ile nikaha haipiti. Au pale umuozesha mume kidogo junna tu akapatwa na wazimu kidogo tu, nikaha haisihi. Ila wujudi shaql akhar, mpaka kupatikana upande mwingine upate kujibu, iwe bado ahalia ipo, yani zile sharti za mtu kuweza kuoa. Wa an takuna, na iwe ile tamshi bilafzi tazwiji au al-inkahi, ipatikane kwa tamshi la zawajtu au ankahtu, la ghairahuma min al-alfadhi. Haifai nimekumilikisha, au baba amwambie mtoto haya, huu mwanangu wako, hiba ile haifai, au nimekuhalalishia. Hizo zote hazifai. Ndio kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ittaqullaha fi nisai, muogopeni Mungu katika wanawake, fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llahi wastahlaltum furujahunna bi kalimati llahi. Wanazuoni akasema kalimatullahi ni ile at-tazwij, zawajtuka na ankahtuka. Sasa hizo ndio sigha na lazima ipatikaniwe hizo. Ama hadithi iliyokuja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuozesha yule mwanamke kwamba malaktukaha bima ma'aka minal Qur'ani, ina maana mingineyo, haina maana ya maana hiyo, au hadithi yenyewe haina nguvu, zimepingana na hadithi zingine, au ni katika khasaisi za Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoambiwa khalisatan laka min duni almu'minina. Ya kwanza. Naam, yasihu nikahu, yasihi nikaha bitarjumati lafdhi at-tazwiji au al-inkahi, kutafsiri neno la tazwij, zawajtu au inkah, nimekuozesha au nimekufungisha ndoa wewe, na namna hiyo kwa lugha ya Kiajami, yani sio kwa Kiarabu kama Kiswahili au lugha yoyote. Lakini in ahsana al-arabia, ikiwa mtu atajua Kiarabu, ajue kuzungumza Kiarabu, kuozesha Kiarabu ni bora zaidi, bisharti an yafahamaha al-aqidani washahidani. Hiyo tafsiri iwe ni sharti awe wale wenye kufungisha ndoa na wale wenye kuoana na mashahidi wawili waielewa, sio kumwambia mtu nimekuozesha fulani binti fulani kwa mahari mlosikizana, wale mashahidi walioko pale hawajui hata Kiswahili, ile haitosihi. Wala yasihu nikahu bilkitaba, nikaha haisihi kwa kuandikishiana, anumwandikishie kwenye barua, nimekuozesha mwanamke fulani, na wewe ujibu nimekubali kumuoa mwanamke fulani, haitosihi kwa sababu hiyo ni kinaya. La yanaqidu nikahu bilkinaya wa in tawaffarat alqara'in, ndoa haipiti kwa kinaya. Leo watu uko mbali umuozeshe mtu kwa message, uandike message, haya mimi ni baba yake fulani, mwanamke fulani, nimekuozesha binti yangu kwa mahari kadhaa, na wewe mjibu message, na mimi nimekubali kumuoa binti yako kwa mahari fulani. Kwa hiyo haitosihi. Zote hizo zitakuwa ni nikaha batil. Insha Allah leo tutakoma hapa na tutaendelea kesho insha Allah masala ya nikahu al-hurri lil-amati wa aksihi, muungwana kumuoa kijakazi na kijakazi kuolewa, au kijakazi kuolewa na, au muungwana wa kike kuolewa na mtumwa, hukumu yake nini? Je, yafaa wewe muungwana kumuoa mwanamke ambaye kwamba ni mtumwa, yani kijakazi? Tutasoma kesho. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.